Crazy Rocket now available on PMBet.
Huyu si amezungumzia usajili? Ahmed Ally anasema baada ya tajiri kurudi.
Semaji la madunduka.
Baada ya tajiri kurudi wao wanaenda kushusha wachezaji wa La Liga. Mwalimu kasema wa milioni 50.
Yaani kama mwalimu umemwelewa, naweza nikakutolea mfano mdogo, yani kwa elimu ya kawaida.
Yeye
Malengo ya Real Madrid kwenye usajili na malengo ya West Ham, sijui Aston Villa wanaocheza Europa yanafanana. Yaani ukiangalia Real Madrid wanavyomtaka Mbappe, Real Madrid wanavyosajili vile wanachukua Ronaldo, si Benzema, akina Luis Figo, na malengo ya West Ham ambao wanashiriki Europa League yanafanana. Ndio maana mwalimu akakwambia wale watafanya usajili kwa sababu wanashiriki shirikisho, mfano Mbangula, si umenielewa? Yaani Kichuya, Shiza Ramadhani, Wachezaji wa shirikisho sasa, Shiza Ramadhani, Kichuya, wanaweza kuwaleta pale, yani wale wachezaji average ya kwamba hawana gharama na watacheza shirikisho.
Kishingo.
Hata kuna siku mkiwaambia watembee kwa miguu sawa, yani ili mradi tu waende ende.
Watembeaje kwa miguu tajiri
Lakini kuchukua levels za MVP kama wa Ivory Coast Pacome Zouzoua, level za Stephane Aziz Ki, level za Djigui Diarra, so, yani hizo level ni za mbali sana. Sasa hizi malengo yao washamwona ule golikipa Ali Salim kafanya vizuri kwenye national team, anaweza akawa golikipa namba 1 kwenye timu yao. Haya yale ni malengo madogo. Kwa malengo makubwa lazima uwe na golikipa aina ya Djigui Diarra. Kwa hiyo wenzetu kwa sababu wako shirikisho wataendelea kusajili wachezaji wa shirikisho. Sisi tuliokuwa klabu bingwa tutacheza klabu bingwa, tutasajili wachezaji wa aina ya klabu bingwa. Tukija kwenye ligi ya ndani sasa, hapo tutaelezana.
Hapo tunaanzia ngao sasa.
Yaani sasa ndio utajua sasa kile kikosi cha klabu bingwa na kile cha shirikisho kipi kina uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa aina ya quality ambazo watakuwa wamesajili. Sisi tutawapiga sana.
Washaenda kumshusha
Yaani hawa kwa hivi nyie hapa mlivyokuja hata kwenye historia ya klabu yetu hamuoni utofauti wa klabu yetu na mambo yetu tunavyoendesha na klabu yao. Hata mlivyokuja kwenye AGM kama ile lini nyinyi mmeenda kwenye AGM ya maandalizi makubwa namna ile? Watu hawajali gharama, watu wanataka quality. Sasa kama Yanga tunatumia gharama kuja kuendesha mkutano, tushindwe kutumia gharama kwenda kumnunua mchezaji kweli? Yaani hata nyinyi hamwazi. Haya makombe yamebebwa kutoka klabuni yamekuja kupangwa tu hapa. Gharama ya kutengeneza hizo shefu mpaka makombe yamekaa pale unajua shilingi ngapi? Huu ukumbi wa hapa tumechukua kwa ajili ya kuja kuzindua kitabu tu. Hamjiulizi. Hayo ni malengo makubwa. Yaani kama tunaweza kuibrand timu yetu kwenye matukio ya nje, hayo ya wachezaji ya ndani lazima kwa mtu mwenye akili timamu useme hawa jamaa wana balaa na malengo yao sio ya kawaida. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, saizi ni usiku, tutazungumza mengi, lakini kwangu Makolo wana kitu kikubwa chana cha kujifunza kutoka Yanga, na kimoja wapo hizi gharama za hapa zinaweza kutosha kwenye usajili wao. Usiku mwema.